Wachokonozi.
Sasa na mimi ninavyoelewa ni kwamba, mimi ninavyoelewa kilimwengu, Joe Devi hakutoa gari, alitoa power malimwengu.
Ila aliyepokea,
Walimwengu wa society watakuwa wanaelewa ninachokisema.
ila aliyepokea moja hajui kutafsiri zawadi hiyo,
Ila aliyepokea alikuwa amateur. Kwanza alikuwa hajafaa kuwa apprentice.
ndo nini?
Yaani teachability yake index ni 0 from scale 1 to 10. Uwezo wake wa kujifunza na kufundishika ni 0.
Uko chini sana
Na alikuwa hajafaa kuwa mwanafunzi wa Joe Devi.
wa huyo Joe Devi.
Joe Devi alijua huyu mtu anaweza akawa mwanafunzi, ndio maana akampa kitu physical ili aone.
Kwamba ndani yake, kwamba na hata
Sasa yeye alishindwa kutranslate lile gari kwamba hajapewa gari. Kwa hiyo amechoma gari, lakini alichopewa hakijaondoka.
anatakiwa arudi aulize.
Maana ili achome gari natakiwa achome maneno aliyozungumza siku ile na Joe Devi. Kile ni kiapo. Kilimwengu kile ni kiapo, unamshika mtu miguu pale umeapa.
Okay.
Unajua ndio maana nakwambia walokole ni vichaa. Unaendaje tu kumshika mtu miguu? You don't know what you don't know. Kumshika mtu miguu maana yake umeapa. Na akamshika kichwa akamwambia nyanyuka. Yale mambo wanafanya wazee wa society.
Hey.
Sasa yule fala anaposema ameshikiwa nyota, yeye ndiye amegawa nyota au ameshikiwa nyota?
Nadhani nyota kaigawa nyota yake. I don't know. Kagawa kafanya sijajua, lakini inavyoonekana
Yeye mimi niseme hajagawa nyota, amepewa ukuu uliomshinda.
ukuu ulimshinda.
Ameshindwa kutranslate. Kwa hiyo hata akichoma gari, matendo aliyoyatenda siku ile malimwengu yameandika. Na najua hana uwezo wa kwenda kubadilisha kwenye araya yake. Kwa hiyo gari anajisumbua, maana ulimwengu haurekodi vitu physical, ulimwengu unarekodi energy.
Sasa vinginevyo kama kweli yale maneno aliyotamkiwa na huyu nabii, angerudisha gari na akawa live ayatengue pale pale, angalau tungesema amefanya hicho kitu alichokifanya.
Mimi ndio maana nimekuambia, mimi nimekuambia huyu Goodluck ni kichaa. Waliomdanganya wachungaji wake wa kilokole hawa ni mafala.
Hey.
Wamemdanganya. Angekuja walimwengu tumsaidie. Yeye mimi ninavyoelewa, labda Joe Devi atakuwa shahidi.
Hey.
Mimi naelewa Joe Devi hajampa Goodluck gari. Kilimwengu naelewa hajampa gari, naelewa amempa malimwengu ambayo yamemzidi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine nasema Joe Devi alifanya makosa. Alitoa kitu kikubwa kwa taahira.
Ah.
Sio unanipata vizuri? Alitoa kitu kikubwa kwa taahira. Alitakiwa kwanza amtrain huyu mtu kuwa apprentice. Amtrain huyu mtu kutranslate kitu anachompatia. Na ndio maana nakwambia mara nyingi kwamba Wakristo ni mafala.
Na
Wanaposikia habari ya mikate na samaki wanaelewa ni mikate physical na samaki physical.
samaki.
You see the challenges. Alafu huyu mtu anajipambanua anasema ni msanii wa Injili. Sasa msanii gani wa Injili unaishindwa kutranslate Mercedes Benz?
Kwamba ungetakiwa uulize kwamba umenipa kwa sababu gani?
Alitakiwa atafsiri hiyo Mercedes Benz ina maana gani? Ndio maana nakwambia ni manyimbo ya mafala.
Ah.
Unaita msanii wa Injili eti Mungu aliye hai, umeshindwa kutafsiri gari. Alafu kitu kingine ambacho watu wengi wanachemka, ukipewa kitu na mtu usiende ukabadilisha. Ile gari nimeona alivyopewa ilikuwa nyeupe, amechoma gari ni nyeusi.
Ni rangi ya nini? Ni kama damu ya mzee au yeah, something like kama
Wherever, wherever, lakini gari ilikuwa ni white. Aliyetoa gari white ana maana kwa nini alitoa gari white?
mimi alipaka rangi labda.
Sawa, wamepaka rangi, alimconsult aliyempa.
Ukishatoa umetoa pengine. Haikuwa hakuna haja.
Alielewa kwa nini amepewa gari nyeupe?
Hapana pengine.
Ulielewa kodi? Umeona kodi ya nguo ambayo huyo mzee alivaa wakati anatoa gari?
Ilikuwa ni nguo nyeupe safi zinang'aa za kifalme.
Sijui unanielewa. Anyway, sijui kama hivi vitu sijui kama tukio hili Joe Devi aliliweka in plan au ni vilikutokea coincidence, I don't know.
Kwa hiyo gari no.
Lakini mimi kilimwengu when I read them naona a lot of stuffs. Sijui umenipata? Lakini huyu kijana nadhani alipewa energy ambayo ni kubwa kumzidi, alafu inaonesha kwa asili
Unamaanisha haikuwa negative energy?
haikuwa negative energy, what I know. Na mimi nimeangalia tukio zima jinsi lilivyo, haikuwa negative energy, wala wanaosema sijui Joe Devi anawachukulia nyota watu ni uongo. Mimi naweza nikasema ni uongo, ni kwa sababu hawajawahi kuona watu waliojitengeneza kwa kariba ya Joe Devi, waliojiwekea standardi zao. Unajua watu wengi tunaishi kwenye jamii, nadhani watu wengi watakuwa mashahidi, nimewauliza sehemu, nitajie standard zako binafsi ukitoa social standards ambazo tunalazimishwa kuwa nazo. Watu wengi hawana self standards. Hasa Joe Devi amejipambanua kwa self standards.
Hasa watu wengi wa kawaida ukijiwekea self standards unaonekana kama wewe ni mtu against na watu wengine. Yes. Kwa hiyo watamuita kwa majina mengi kwa sababu ni mafala wasioelewa. Maana wengine utasikia wanasema ni Freemason. Ila ukiuliza Mason ni nini, they don't know what they don't know.
Freemason. Hawajui.
Umeshakuwa kwenye mkutano hata mmoja wa Freemason? Hamna. Sasa unasemaje ni Freemason?
Hamna.
Ulimuona wapi?
Ulimuona wapi?
Ni mwabudu shetani.
Freemason ipi?
Umeshahudhuria mkutano mmoja wa shetani? Hapana. Sasa umewezaje kujua huyu mtu ni mwabudu wa shetani? Na mimi umesikiza kwenye ile speech ya Joe Devi amesema kwamba mimi napenda kuangalia nadhani ni uzuri wa watu ni utoe nje uonekane. Sipendi kuangalia ubaya. Listen maneno alikuwa anazungumza. Sipendi kuona ubaya wa watu,
Anapenda kuona uzuri wa watu, Kwa hiyo maana yake anapenda ku appreciate matendo makuu ya watu ambao wanayafanya, yani kuhuisha.
autoe nje uonekane na watu wengine. Yes.
Kwa kutoa gari kule ni kitendo ambacho alikifanya kuhuisha ukuu wa huyo jamaa.
Kuhuisha ukuu wa watu. Shida yule jamaa ambaye unaiona psychologically, yule anaweza nikamuita, sijui nimuite jina gani, sijui ni mbwa, sijui ni kitu gani, ni mnyama gani ambaye akisikia miluzi anakuwa kama anaweuka. Yule ni mtu dhaifu ambaye akipigiwa miluzi inamuingia.
Okay.
Mimi kwa uelewa wangu ni mtu dhaifu yule, hata akioa mtoto wangu nitamkata vibao sana siku akija kujitambulisha. Mtu kama yule akija atataka kuoa mtoto wangu nitamkata viganja na atakimbia vibaya sana.
Ah.
Kwa sababu ni mtu ambaye hayuko stable in mind. Lakini pia huyu ni msanii. Wasanii wengi wana depression au unaitwa wainjili.
Okay.
Maana wengine wanaingia kuimba nyimbo ili wapate hela, alafu wanakutana na wale washiriki wanaowaimbia nyimbo wana download bure, show hawahudhurii, maana wasanii wa injili hawana matamasha ya kulipa. Kwa hiyo lazima anakuwa na depression, jina analo kubwa, mpunga hamna. Alafu yeye mwenyewe anaonekana ana financial intelligence yake ni poor, kwa sababu nimemsikia speech yake kwamba nikamshukuru nikamuomba Mungu mwaka huu nitoke kwenye IST niende kwenye Harrier. Kwa mtu anayeelewa magari, Harrier ni gari gani? Ni boxi tu ambalo linavutia, lakini ni takataka. Harrier is not a car. Ni gari kwa ajili ya wapumbavu wasio na akili timamu. Sasa yeye kwa sababu ni mpumbavu, sawa, ni mpumbavu, anaona bodi ile inamvutia, lakini kwa sababu hajui magari kiundani, anaona Harrier is a car.
Ndoto za watu hizo mzee baba.
Harrier ambayo inauzwa hadi milioni 3 na watu imewashinda. Umenipata? Kwa mtu anayejua magari hata shangaa nikisema hivi.
Kwa kuna watu wanauza,
Fala mwingine yeyote hawezi elewa ninachozungumza.
kwa kuna watu wanauza gari ya Harrier milioni 3 huko duniani.
Yes. Sasa ni mjinga kwa sababu kijana mwenye akili timamu hauwezi kutoa milioni 10 ukanunue gari ya kutembelea ambayo haikuingizii hela. Ndio maana nakwambia huyu mtu ni stupid.
Jina lakini jina, ana jina kubwa, ana jina kubwa.
Jina gani? Ukubwa wa jina maana yake ni nini?
Lazima uwe na gari nzuri msanii.
Sasa ukiwa na jina kubwa, si unatakiwa uwe na akili kubwa? Ndio maana nimekuambia watu wengi hawana personal standards, bado wanateswa na social standards.
Watu watanionaje?
Kwa hiyo anajiingiza kwenye matatizo ili akidhi. Sasa nimemsikiza speech yake hapa kwa Joe Devi wakati anapewa gari kwamba oh, nikanunua ile gari kwa imani, nikalipa milioni 10, nyingine nimemaliza juzi. You see, stupid.
Hiyo Harrier hiyo.
Yaani mimi ningekuwa Joe Devi nampa hiyo gari ningemnyang'anya hapo hapo. Haiwezekani kijana ambaye bado unajitafuta na maisha uchukue milioni 10 ukanunue Harrier ya kutembelea. Sio, umenipata?
Na unabakiza nini?
Wakati milioni 10 hiyo unaweza ukanunua gari za milioni 3 3 3 na ukaziuza milioni 4 4. Sio, umenipata? Ni shilingi ngapi umezalisha hiyo?
Hapo kuna milioni moja moja umezalisha.
Sio, umenipata? Sasa hiyo milioni 10 mbona is a lot of money? Milioni 10 ni mtaji, ukienda mgodini ukauwekeza mgodini unaweza kuvuna kilo 1 ya dhahabu. Lakini unaenda kununua Harrier ambayo bado unakuja unaipeleka garage, unalipa mafuta, unaiosha na huna investment nyingine.
Na bado una investment nyingine. Labda kama ipo.
Sasa kwa maneno yake ni kwamba alikuwa hana hela nyingine zaidi ya hiyo.
Okay, amejichanga changa.
Kwa hiyo ndio maana nasema hawa watu wanajiita wasanii wa nyimbo za Injili ni vichaa ambao inatakiwa tuwasaidie kupona ukichaa. Kwa hiyo anaweza akaambia watu kwamba amenyang'anywa nyota, lakini mimi naangalia matukio madogo madogo amezungumza mwenyewe, mimi simjui.
Mwenyewe.
Sio, umenipata? Mimi sikuwepo kwenye hilo tukio, lakini amezungumza mwenyewe kwamba nilikuwa na milioni 10 nikaona ninunue Harrier, niachane na EST. Hana personal standards, anateswa na social standards, watu wananionaje?
Okay.
Sasa mtu ambaye bado anaishi kwenye ulimwengu watu wananionaje ni very stupid person. Yes.
Naam.
Maana watu wanakuonaje kiuhalisia ni kwamba mwanadamu wa kawaida anakumbuka, yani anaangalia mambo na kuwa na concentration ndani ya sekunde 3. Zikiisha hana tena concentration.
Sasa nadhani hiki kitu kimepokelewa In a different way, katika namna tofauti na jamii. Naona jamii kubwa inamwonea huruma kwamba alitekwa. Hii kitu unakisemeaje?
Jamii kubwa ni wapumbavu kwa sababu they don't think beyond the reality.
Alichukua nyota yake.
Si ndio upumbavu wamelishwa na walokole wenzao? Mimi nakwambia hizi dini za kijinga.
Alafu watu
Serikali inatakiwa ifungie. Ndio maana nimekuambia kuna siku tukipata muda tutakuja nieleze watu namna maneno yanavyotengenezwa na siri zinazofichwa kwenye maneno. Hii propaganda ya watu kuchukuliwa nyota imekuwepo sana. Mimi nitegemea waganga ndio waseme vitu kama hivi.
Sio watu wa kanisani.
Sasa watu wanajiita watu wa Mungu, tena mnazungumza mambo ya kishirikina.
Mambo ya nyota, mambo ya kishirikina.
Maana nyota ni unajimu, babu yangu Malima ndio kazi zake hizi.
Hapo juu hapo tunaangalia mambo kinajimu.
Babu yangu mzee Malima ndio kazi zake hizi alikuwa anafanya.
Mambo ya nyota hayo.
Na alikuwa mlimwengu. Sasa tena watu wa Mungu mnaanza kuzungumza mambo ya nyota.
Mambo ya nyota tena.
Na nyie tena mmekuwa washirikina, mnanyang'anywa nyota. Alafu nyie si watu wa Mungu, kwa nini msipige fire? Kama unachukuliwa nyota.
Wakemee. Alafu na hilo gari si wangeimwagia maji ya upako.
Sikuna maji ya upako, sikuna mafuta ya yule ndugu.
Au huo moto labda ni wa upako aliotumia pale mpaka ukachomoka.
Yule ni chizi, anatakiwa ashikwe. Umeona? Alafu yawezekana anachoma ili ya trendi. Na hakika baada ya trending hii atatoa nyimbo.
Kuna
Si unajua nchi sasa hivi kila mtu anataka kutrend. Sasa ameona atoe atrendi kwa tukio kubwa la kuchoma.
kwa tukio hili.
Kwa hiyo kama ndio mchezo wake tumeshajua, labda anataka kutoa nyimbo ili atrendi, watu wamfuatilie tena, wamuonee huruma, maana hii nchi ni ya wapumbavu, they don't think our reason. Kwa hiyo kitu kikimtokea mtu yoyote mpumbavu, watu wanamuhurumia badala ya kuquestion. Unajua Watanzania walitakiwa kuquestion vitu hivi na vingine vingi. Kwa hiyo wengi kwa sababu wako kwenye comfort zone, na dini, kazi ya dini kuwatengenezea watu comfort zone. Kwa hiyo watu wengi lazima wawe naye kwenye comfort zone, alichukuliwa nyota. Alafu ndio maana nakwambia kwamba serikali lazima iwe makini sana na mambo ya dini. Kwa sababu kwa tukio hili ni kwamba mtu kama Joe Devi anakuwa hatarini maisha yake. Kwa sababu tayari umeshamjengea chuki kwenye jamii, inaonekana ni mtu fulani wa kudhuru watu wengine.
Anachukulia watu nyota.
Sasa unaona chuki ambayo dini zinatengeneza. Kwa hiyo ina maana watu wengine watamchukulia huyu mzee anachukua nyota za watu wengine.
Kwa ni watu
Sio, umenipata? Na hao wanaozungumza hivi kwamba amechukua nyota, ukimuuliza nyota ni nini na inakaa sehemu gani ya mwili wa mtu, hana majibu.
hajui.
Ni propaganda za kusikia, anakula na yeye anazifanya kama reality.
Yaani hiyo nyota mtu ukimuuliza sasa kwamba hiyo nyota ina
Yes. Sawa, amechukuliwa nyota, nyota kwenye mwili inakaa wapi?
na alimchukua alikuwa amevaa nguo gani hiyo nyota siku hiyo?
Na anachukua kwa begi gani? Yaani anaichukuaje nyota? Sehemu ya mwili inakaa wapi? Kwenye mapaja, makwapa, wapi inakaa? Sasa utasikia mtu alichukuliwa nyota, nyota inakaa wapi?
Wapi? Wapi?
Tueleze nyota ni nini? Hawana majibu. Ndio maana nikikwambia nchi yetu tunatakiwa tuweke sheria kali kuhusu hizi dini, kwa sababu tayari huyu mzee na watu wake wako hatarini.
Society inawachukia.
Kitendo ambacho jamaa amefanya cha kuchoma gari ambayo alipewa in public na anaichoma in public, tayari anatengeneza kitu kimoja hatari sana kwa maisha ya huyu mtu mwingine. Unajua mimi siangalia hizi na lazima tuangalie beyond impact ambayo huyu mtu anatengeneza national wise.
Kwamba national wise.
Maana kuna watu wengine ni mafala, watamhurumia huyu aliyechoma gari, watamchukia ambaye alitoa gari.
Yeah.
Kwa hiyo wanaweza kumdhuru huyu mtu, maana wataona anadhuru watu wengine, which is not true.
Wanamdhuru aliyetoa gari, kumbe sio kweli ba.
Which is not true. Kama Joe Devi akikosa mwanasheria mahakamani wa kumtetea kuhusu hili, mimi nitajitolea na sitahitaji anilipe, kwa sababu ni stupidity ambazo zina hang around. Lakini kwa sababu pia ni mchezo wa biashara ya kidini, nako si mbaya akipay the consequences.
Labda watu wanaweza kusema tunajipendekeza kwa huyu Devi.
Ili tupate nini sasa ambacho hatuna? Gari.
Gari ziko nje zimepaki. Ziko nje ya studio.
Kwamba ili atupe gari.
Kwa kuwa hatuhitaji gari yote kwake.
Si hatununui Harrier. Hatuwezi kununua box. Tuna box iliyopakwa rangi.
Kwa hiyo watu wasijue kwamba tunataka chochote kwa Joe Davis.
Si hatuna shida.
Hiyo level hatuko.
Harrier anaweza akasaidia watu kama wakina GOZBERT na wenzake.
Hatuko kwenye hiyo level.
Yes. Yeah.
Na.
Sisi tulishatumia platform ya kuzungumza kwenye radio yake. We appreciate. Yeah, tulialikwa tukazungumza mara kadhaa, miaka kadhaa.
Au labda kwa sababu hiyo ndio maana tunaongea.
Hatumtetei, mimi simtetei, Ila anajaribu tu kusaidia mafala waweze kuelewa what's going around.
Kuna
Maana watu wa kidini au walokole wamecheza na akili za watu sana.
Kuna maanisha Jodevi hana shida yoyote.
Mimi naelewa yeye anaelewa anachokifanya kwenye biashara yake.
Kumbe naye ni biashara ile.
Biashara yake ya neno.
Ile kumbe naye ni biashara yake ile.
Ni biashara, si watu wanapeleka nani kodi ya kichwa.
Kodi ya kichwa pale.
Zaka na sadaka.
Okay.
Yes. Mimi naelewa yeye anaelewa anachokifanya. Yes, naelewa kama amestudy theology, anaelewa anachokifanya.
Okay. Yeah. Kwa hiyo issue nzima ilikuwa tu ni tukio hili, kulinganisha pande zote mbili.
Yes. Ni tukio la mtu mpumbavu ambaye hatakiwi kuungwa mkono wala kuhurumiwa na mtu yoyote, ila anatakiwa asaidiwe psychologically. Kwa sababu otherwise atafundisha watu wengine hizi tabia. Na kitu ambacho naona nakisema mara nyingi, watu wa dini ni vichaa na wanachuki.
Ambazo
Hawaishi wanachozungumza. Sio umenipata? Anavyojisema kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Mtumishi wa Mungu aliye hai unachukuliwaje nyota yako? Si una ulinzi wa malaika? Nimeona na one of his videos kwamba vimalaika vinatokea kwenye ukuta.
Malaika wapo.
Sasa vilishindaje kutokea kulinda nyota? Wakati wewe mwenyewe umeenda pale chini ukafurama ukamshika baba wa watu miguu. Nikaona hadi bodyguard amesogea pale akamkumbatia akalialia, na kile kitambaa kilikuwa kitambaa chekundu anafutia machozi. Na kasuti kake ka blue. Sasa baadaye unasemaje umechukuliwa nyota?
Kwa hiyo
Mara madhabahu haikuwa nzuri na chakula ni chakula pale, si tulikutuma uende. Unajua kuna mambo mengine ambayo ni personal, unatakiwa udili nayo personal, usituletee public. Kama ulienda kula chakula kwenye madhabahu ya watu, yes, sasa unatuambia sisi iliweje?
Kwa madhabahu. Labda hii tujue madhabahu inayoendelea.
It's none of our business. It's none of our business.
Ndio.
Umeona bwana, it's none of our business. Lakini mimi naweza tu nikasema wazi, sio tabia nzuri kitendo alichokifanya, ni kitendo cha kupigwa vita, na kama amefanya ili ya trend, mamlaka husika zinatakiwa zimchukulie hatua bila kuonewa huruma. Umenipata? Asijifiche kwenye mwamvuli eti yeye ni mtumishi wa Mungu, sijui nyimbo za Injili. Hamna kitu kama hicho. Mtu yoyote awajibishwe kwa matendo yake, kwa sababu kwanza amekosesha serikali mapato, amekosesha trafiki chuma ulete, amekosesha mafundi gereji kazi, watu wa petrol station wamekosa kazi kupitia hiyo gari.
Kwa matendo yake, mapato.
Basi angeenda kuiuza kama chuma chakavu.
Ila watu wa chuma chakavu watafaidika, si imeungua au wataiacha porini kule.
Sasa swali, alafu mimi kama mwana mazingira, najua mimi nimewahi kazi ya mazingira, unaelewa.
Hey. Hey, yeah.
Mimi kama mwana mazingira, kwa sheria za NEMC ile ni kosa, kwa sababu ameharibu mazingira, amefanya air pollution. Umenipata?
Naam.
Sijui kama amemaliza kulichoma akalibeba au amemaliza kulichoma akaliacha. Kwa hiyo unaona kuna vitu vingi ambavyo anatakiwa kuwajibishwa ili apone ukichaa alionao, lakini anatakiwa pia kusaidiwa, maana yuko kwenye depression psychologically. Nikikwambia dini zinatengeneza watu kuwa vichaa, watu wawe wanaelewa sasa.
Nini wito wako kwa serikali na watu wanaohusika na wizara za mambo ya jamii jamii haya?
Wito wangu kwa serikali, hii narudia tena, serikali tunatakiwa kuchukua hatua za haraka kudhibiti dini hizi.
Kitu cha kwanza.
Yaani tunatakiwa kuchukua sheria kali kudhibiti ya mambo ya kidini. Alafu tunatakiwa kuchukua sheria, sijui nisemeje sasa, niziite kali au vipi? Tunatakiwa kuelimisha, niseme tunatakiwa kuelimisha watu wetu kwamba dini sio uhalisia. Sio umenipata? Ni story iliyotengenezwa na watu ili kuweza ku govern society. Serikali inatakiwa ijitokeze wazi iseme, jamani, dini sio uhalisia. Ni falsafa iliyobuniwa na watu ili kutengeneza, sijui nisemeje, ku govern society.
Serikali ukiuhalisia, serikali unadhani itatoka iseme hivyo?
Sasa isipotoka ndo matukio kama haya yataendelea na vichaa wengi wa injili kama hawa wataendelea kuzalishwa.
Kiuhalisia.
Najua kuna vichaa wengine wanajiita wahubiri vichaa, watasema alichukuliwa nyota, sijui toka apewe zawadi, nyota yake imefifia, na bla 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 bla. Lakini mimi naelewa kwa asili pia Goodluck Gozbert, labda ningemshauri kwa asili yeye sio mwimbaji. Yeye angebaki kuwa music creator kama mwandishi na producer.
Yeah.
Kwa sababu hata nyimbo zake anavyoimba sio mwimbaji.
Okay.
Ndio anaweza kuwa na creativity ya kutengeneza melodies na nini, lakini sio mwimbaji. Maana hata body language yake sio ya mwimbaji. Yaani na kama anataka kuimba achane na hizi nyimbo anaita za injili, maana kuna sehemu anajifungia kwenye kichaka. Kwa lazima aache. Ajue injili anazozani ni ya Mungu na hizi anazozani ni za shetani, zote ni kitu kimoja, maana hakuna keyboard imetengenezwa mbinguni.
Maana mbinguni pia hapapo.
Oh.
Mwenye mziki wake ni shetani, alikuwa na sauti 12.
Hey. Bwana.
Na baba Joe Devi, usitoe tena magari kwa mafala.
Wapo watu wenye akili timamu.
Wape watu wenye akili timamu ambao nao hawapo. Sisi wenyewe tumechanganyikiwa.
Hapo so, wanatuita tumechanganyikiwa. Sasa watatoka wapi?
Maana tumechanganyikiwa, maana Mungu naye mtumikia si hatumuoni.
Kwa sisi hatuko upande huo.
Sijui alikufa Libya na Gaddafi.
Du, bwana. Sasa nadhani ujumbe umefika na watu wameshaona kinachoendelea. Nadhani tuishie hapo. Bwana, asante sana kwa kuwa pamoja na sisi. Hii ni Wachokonozi.
Wachokonozi.